Harmonize amevunja ukimya kuhusu safari yake ya kisiasa kwa mara nyingine tena, na hii ni kupitia posti yake ya Instagram leo Juni 30, 2025. Harmonize ameeleza wazi kuwa hatagombea tena ubunge wa jimbo la Tandahimba huko kwao mkoani Mtwara, licha ya kuwa aliwahi pia kuonesha nia hiyo miaka ya nyuma. Na hivi juzi kati tumeona posti ambayo aliiweka kupitia Insta story yake kuonesha kwamba bana, kuna namna fulani hivi anapenda kugombea nafasi ya ubunge, kwa sababu pia aliwahi kuhamasishwa na hayati rais wa awamu ya tano serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli. Katika maneno yake, Harmonize amesema hawezi kuwa sehemu ya siasa kwa sasa, kwani hawezi kuacha kusema mambo kwa uhuru wake wa kisanii. Na ameandika, nikimnukuu Harmonize anasema, "Simuoni Konde Boy kwa mimi ninavyoona, hata kusema bombo klati sitoruhusiwa. Tandahimba, chagueni kiongozi bora atakayemsaidia rais wetu miaka 5 ijayo. I'm hungry for the Grammy and more success," kwamba akiwa anamaanisha kwamba bado ana njaa ya kupata tuzo za Grammy na mafanikio mengineyo makubwa zaidi. Kauli hiyo inaonyesha kuwa msanii huyo bado ana ndoto kubwa zaidi za kimataifa na anaelekeza nguvu zake kwenye muziki na mafanikio ya juu kama tuzo za Grammy na mafanikio mengine ya kimuziki zaidi, kuendelea kupiga pesa kutokana na muziki sasa hivi currently. Of course tunafahamu Harmonize ana ngoma mpya, ni audio ametoa na msanii kutoka Nigeria kule Lagos, anaitwa Rude Boy, mmoja kati ya msanii ambao aliwahi kuwa kwenye kundi la P Square. Ngoma linaitwa Best Couple, so unaweza kuendelea kulisikiliza pia kupitia all digital platform za kusikilizia muziki duniani pale YouTube pia ya Harmonize lipo na linaendelea kufanya vizuri, limeokota views wa kutosha na wasikilizaji wamekuwa ni wengi zaidi kwenye platform zingine za kusikiliza muziki duniani. So mpaka sasa hivi tunaona bana Harmonize ameukataa kabisa ubunge. Yeye anadai ana njaa ya Grammy na ana njaa ya mafanikio makubwa, sio njaa ya kuwa mwanasiasa na nini. Kuna namna fulani hivi kama watu wamekuja kusema na kuzungumza bana kama Harmonize ameogopa siasa, umeona. So mimi nadhani tumchukulie tu Harmonize kama msanii aliyekwepa labda jukumu la kisiasa. Hilo linakuwa linabaki swali kwako, au kama mtu mwenye hekima aliyetambua nafasi yake sahihi kwamba bana, mimi nafaa kwenye muziki, sifai kwenye siasa kabisa, katika karia ya muziki. So niachie comment yako hapo chini uniambie bana, Harmonize amekimbia siasa au ni namna fulani hivi bado na yeye binafsi na wewe unaamini kabisa ana njaa ya muziki, ana njaa ya kupata tuzo nyingi zaidi za Grammy na ana njaa bado ya kupata mafanikio makubwa na mengi kupitia karia yake ya muziki. Niachie comment yako hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Moni himself, asante kwa kusubscribe YouTube channel hii ya MONY TV Online. Kwa heri, tukutane kwenye taarifa na wakati mwingine kabisa.